Bodaboda wanaotumia barabara ya Mwinaya-Iranda iliyoko Marama Magharibi, eneo bunge la Butere, waandamana kulalamikia hali mbovu ya barabara hiyo.
Kwa hii barabara tunaumia. Yaani ukipata customer kwa hapo ile kuteremsha Iranda uwezi. Mheshimiwa, tukumbuke lakini.
Mwenyekiti wao ametujuza masaibu wanayopitia wakipoteza wateja msimu wa mvua.
Wakati wa mvua hauwezi kutoka huku chini uende. Saa zingine huwa tunaanguka na abiria tunawaumiza, alafu wanachukulia makosa. Na ukishawaangusha hivyo, mara nyingi wataepa kutumia huduma ya bodaboda, wengine waamue kusafiri kwa mguu ama watafute mbinu zingine. Na kwa hiyo si kaa wenye wanategemea hiyo shughuli ya bodaboda tutaathirika.
Imewapelekea kutofanya kazi wakati wa usiku wakihofia usalama.
Usiku kwa hii barabara ni shida. Mara mingi tutaogopa kukuja juu ukikwama huku kwa matope hakuna mwenye atakusaidia kutoka huku. Kwa hivyo huwa tunahepa hiyo safari ya kwenda huku usiku. Na ukishakwama mahali kuna vijana wataanza kusumbua kama umekwama pale, wamejua tu hapo hautatoka, umekwama hauwezi enda mahali popote.
Newton Opunde ni mwathiriwa ambaye kwa sasa anauguza majeraha.
Juzi nilikuwa nakimbiza hii gari yangu hapa hivi, nikaangusha customer mwenyewe, mimi mwenyewe nikaumia mguu hadi. Sasa hii sijui nani atanishughulikia.
Tumehoji kwamba barabara hiyo haijakarabatiwa kwa zaidi ya miaka 4.
Hii barabara imekuwa kwa njia mbaya kuanzia mwaka wa 2019 hadi saa hii. Hauwezi pita hapa na mzigo ama na abiria, especially wakati ambao mvua imenyesha.
Amefuatilia kupata usaidizi huku kukigeuka kuwa mchezo wa paka na panya.
Nikienda kwa ofisi ya MCA anasema hii barabara ilichukuliwa na area MP. Nikiuliza area MP kuhusu nani ambaye amepewa jukumu ya kutengeneza hii barabara, yeye anasema hajachukua barabara kutoka kwa county government. Nikienda kwa ofisi ya KeRRA napata records huko zinasema ya kwamba hii barabara ilipewa kandarasi ya mwisho 2019 kupitia kwa ofisi ya CDF.
Kwa sasa wanataka serikali kuwajibika na kukarabati barabara hiyo.
Tungependa serikali ipee wananchi wote wa Butere na Kakamega na nchi mzima huduma sawa na huduma bora, kwa sababu kila mwananchi, hata wale wako huku, wanalipa ushuru, na mwananchi akilipa ushuru anastahili kupewa huduma ambazo zinafaa, ikiwemo kutengeneza miundo msingi kama ya barabara.
Kutoka eneo bunge la Butere, mimi ni Brenda Korir.